Yuko kule ambako viongozi wamekutana kwenye Jaramogi Oginga Odinga hapa jijini Nairobi. Sydney, wanasema nini viongozi hawa? Hatukusikiza kila kitu, wameulizwa maswali wakasema nini baadaye?
Na Mwitiriri usiandike na mate na wino ninao hapa katika ukumbi huu wa Jaramogi. Nikujuze tu ni kipi ambacho wa viongozi wa Azimio wamekuwa hapa wameweza kusema nini. Kumbuka kwamba maandamano ambayo yalikuwa yamepangwa ya siku 3 wamesema kwamba yataendelea, na hii ni kwamba licha ya hao kudai kwamba viongozi ama walinzi wao wameweza kuondolewa na serikali, wanasema kwamba viongozi wote kuanzia kwa Raila Odinga hadi Kalonzo Musyoka hadi Martha Karua na wabunge kadhaa, ulinzi wao umeweza kutolewa katika wiki zilizo kuja nyuma ya leo. Walinzi wao wameweza kutolewa, na tumeweza kuona kwamba pia wameulizwa swali kuhusu ule ujumbe ambao umetoka katika mabalozi wa mataifa ya dola ama European Union ambao wametaka kwamba wa viongozi hao waweze kuketi chini ili kusitisha maandamano haya, waweze kuzungumza tu. Na tumemwona ambaye ni kiongozi wa chama cha DAPK ambaye ni Eugene Wamalwa akisema kwamba hao hao viongozi wamengoja ule tuseme kwamba ni ile UN, wamengoja UN iseme kwamba kuna ghasia katika nchi ya Kenya ndio wajitokeze kutoa ujumbe wao. Sasa wanasema kwamba hao pia watakutana nao na waketi chini katika wakati ambao wanaona utafaa. Naam, tunaona kwamba Martha Karua ameweza kusema pia kwamba maandamano haya yataendelea licha ya walinzi wao kuondolewa, na wanasema kwamba siku hizo 3 zote wataweza kujitokeza na kuongoza wananchi wao, na wanasema kwamba kesho hapo saa 6 wanawataka wananchi wajitokeze katika nyumba zao na kuweka sufuria kichwani na kuzipiga na vijiko kwa ishara ya kusema kwamba bei ya unga ama bei ya gharama ya maisha imepanda juu sana. Na Mwitiriri, ni hayo tunaweza kueleza kufikia sasa kuhusu ujumbe ambao umetolewa na viongozi wa Azimio katika ukumbi huu wa Jaramogi.